What you know now about your current person, whether it's your boyfriend or it's your girlfriend or it's your wife or it's your husband, knowing what you know now, would you still leave your ex for them?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, you can believe what Oga Obinna just disclosed, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kuweza kumjibu ex baby mama kwake Mama Adalola pale, na hii inawadia just a few days ago ambapo Mama Adalola aliweza kushare jumbe fulani pale kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao aliweza kwenda mbele na kuweza kuaccuse Oga Obinna of kumcheat pale, na wengi walikuwa na expect kuona response ya Oga Obinna about these allegations za huyu ex baby mama wa kwake, na hivi sasa Oga Obinna amejitokeza na kuzungumza pale, na kwenye post ambayo Mama Adalola aliweza kushare pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweza kushare picha ambapo alikuwa mjamzito, that is 2012, na ujauzito wa Ada, na pia aliweza kushare pale na kusema kwamba "That's me in 2012 pleading with other women to leave my man alone." Na the man ambaye anaongelelea hapa hivi is none other than Oga Obinna. Na ukiangalia vyema kabisa hii statement utaweza kubaliana nami kwamba hapa anajaribu kuweza kumlabel Oga Obinna kama cheater pale, na hii ni kwa sababu eti 2012 alikuwa akiplead with other women kuachana na Oga Obinna, na hii inaonyesha kwamba hawa wanawake walikuwa na uhusiano na Oga Obinna, ndiposa alikuwa akiwaomba wachana naye kwa sababu ni wake pekee pale. Na wadau, si mara ya kwanza Mama Adalola kuweza kujitokeza na kuaccuse Oga Obinna, na mara ya kwanza aliweza kujitokeza, alifanya interview na Presenter Ari, na ni kitu ambacho kiliweza kumweka Presenter Ari matatani na kuleta chuki kati yake na Oga Obinna, ambapo Mama Adalola aliweza kuaccuse Oga Obinna kuwa deadbeat dad pale, na pia akaweza kusema kwamba gari la kwake ambalo alikuwa nalo pale alikuwa amenunuliwa na sugar mummy wa kwake pale, na ni sentiments ambazo Oga Obinna aliweza kuzipinga pale na kusema kwamba all those sentiments zilikuwa fabricated pale, ndiposa aweze kumharibia jina lake kwa sababu he is a big brand, na pia akasema kwamba ilikuwa tu story ya Presenter Ali kuweza kupata views pale. Na hali ya Mama Adalola kuweza kujitokeza once again na kuweza kuaccuse Oga Obinna, ambapo pia aliweza kudokeza kwamba eti wakati ambapo alikuwa kwenye ndoa ya Oga Obinna alikuwa akiyapitia sana mateso na ilikuwa inabidi yeye kuweza kunywa maziwa na antidepressants, na hii ni baada ya fan moja kuweza kumuuliza na kumwambia kwamba angeweza kuvumilia pale, angeweza kupata third born ambaye angezaliwa kwenye maziwa pale. Na pia kaenda mena na kusema kwamba hivi sasa mahali ambapo ako yuko sawa, na pia yeye huona ama mandazi madondo siku hizi ina taste kama wet fly pale. So ni kitu inaonyesha kwamba eti aliweza kukapitia wakati ambapo alikuwa kwenye ndoa na Oga Obinna na hawezi taka kurudiana naye, lakini ukiangalia vyema kabisa, mbona Mama Adalola aweze kujitokeza saizi after 2 years? Hii inaonyesha kwamba kuna venye ambavyo haja move on ama kuna venye ambavyo anataka Oga Obinna, na hii ikaweza kupelekea Oga Obinna nao kuweza kushare video pale akiuliza mafans wa kwake kana kwamba kama if you know your ex ama your current ex, unaweza wacha your current uweze kurudiana na ex wa kwako pale. Wacha tumsikize kwa uzaidi.
Would you still leave your ex for them? Let's say if you were to do this again, Would you still leave your ex for them? Sasa ikuwe sasa wacha mtu wako alafu sasa udate tu jamaa. Would you still leave your ex for them knowing what you know now about your current person? Hebu be very honest, be very honest. Na saa ingine usikii kama unatamani kurudi kwa nani? Yo! Knowing what you know about your current, would you still leave your ex for them? Let's talk, let's talk, let's talk.